بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441, katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tuendelea kusoma usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Katika vikao kadhaa vilivyopita tumesimamia katika kuzungumzia al-aslu rabi, msingi wa nne katika orodha ya misingi ya da'wa salafia aliyoitaja Sheikh Abdul Salam rahimahullah, al-ihtimamu bi'aqidati salaf ilman wa amalan wa ta'liman, kuwa na ihtimam na aqida ya salafu salih, kujifunza kwa kusoma vitabu walivyoandika salafu salih katika suala la aqida na kutendea kazi na kufundishana itikadi hii sahih salafu salih. Tukazungumzia jambo la aqida na tauhid na umuhimu wake mkubwa katika dini yetu, na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolipa kipaumbele jambo hili katika da'wa, na kuwa mitume wote hii ndiyo ilikuwa da'wa yao. Na mengi katika hayo tuliyozungumzia huko nyuma kwa sababu ya umuhimu wa huu msingi. Tajaribu leo biidhnillahi taala, Allah akitufanyia wepesi na akitupa tawfik kumalizia kile kilichobakia katika msingi huu. قال الشيخ عبد السلام رحمه الله تعالى: وللتوحيد فضائل كثيرة لا تخفى على طالب العلم. توحيد ina fadhila nyingi sana. Fadhila hizi hazifichiki kwa mwanafunzi wa ilmu ya kisheria, ni jambo ambalo lafahamika kwa wanafunzi wa ilmu ya kisheria, na kila mlinganizi anayelingania katika manhaji hii ya haki afahamu uzito wa jambo la tauhid, kwa kuwa alisoma katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ad-da'i ila Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika fadhila zake hazifichikamani kutokamana na mlinganizi anayelingania katika njia ya Allah. Famin fadhailihi, hapa atataja baadhi ya fadhila za tauhid: annahu yamna'u al-khulud fi an-nar idha kana fi al-qalbi minhu adna mithqal habba, adna mithqal habati khardalin. Tauhid yenye kumzuia Muislamu mwanadamu kutokamana na kukaa milele motoni, ikiwa ndani ya moyo wake kuna tembe ndogo Ya tauhid biidhnillahi ta'ala ni sababu ya yeye kutokaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Bimaana aweza kuwa ni mtu wa madhambi ambao ni chini ya kufuru na shirki. Huyu ikiwa Allah atamadhibu kwa uadilifu kwa madhambi aliyoyafanya, basi atamadhibu kwa kadri ya madhambi yake, na mwisho atamuingiza peponi kwa tauhid aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe watu wa tauhid hata akiwaadhibu mwanzo kwa makosa waliyofanya, mwisho wake huwa ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja fadhila ya tauhid akisema, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun, kisha akasema adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, au kama qala alayhi wasallam. Allah atamuingiza peponi vile itakavyokuwa amali yake. Na hii ni katika fadhila ya tauhid. ومنها أنه إذا كمل في القلب يمنع دخول النار بالكلية. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Katika fadhila za tauhid ni kuwa ikikamilika tauhid ndani ya moyo wa Muislamu, basi itamzuia kutokamana na kuingia motoni kabisa, hataingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi yule ambaye amekamilisha tauhid katika moyo wake kuwa hataingia katika moto. Ya ibn Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a ataituka biqurabiha maghfira. Kwa hivyo tauhid ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya mja kutoingia motoni ikiwa ile tauhid imekamilika katika moyo wa Muislamu. ومنها أيضا حصول الاهتداء الكامل والأمن التام في الدنيا والآخرة لمن حققه. Kupata uongofu uliokamilika na amani iliyotimia hapa duniani na kesho akhira kwa yule aliyehakiki tauhidi kisawasawa. Na hii ni kama aya tuliyosoma suratul An'am, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirk ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wale walioamini kisha imani yao wasivike dhulma, ni shirki, bimaana wakawa katika hali ya tauhid iliyokamilika, hao watakuwa na amani na watakuwa ni katika wale walioongoka. ومنها أن أسعد الناس بشفاعة المصطفى صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Yule atakayejishindia zaidi na kufurahia zaidi shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule aliyetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, akiwa na ikhlas ndani ya moyo wake. Kwa hivyo watu wa tauhid wana neema na fadhila ya kupata shafaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. ومنها أن الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة متوقفة في قولها وفي قبولها وكمالها وفي ترتيب الثواب عليها على التوحيد، كلما قوي كملت هذه الأمور. أعمال anazozifanya mja na matamshi anayoyatamka mja ya dhahir na yale yaliyoko ndani ya moyo, yote haya ili kukubaliwe hizi amal anazozifanya Na ili zikamilike amali kama hizi na ili apate malipo na thawabu, ni wajibu kuwe na tauhid. Kila ikiwa na nguvu tauhidi ya mja, na haya mambo yatakuwa na nguvu zaidi, yani bimaana malipo yake yatakuwa makubwa zaidi na ukamilifu wa amali yake itakuwa ni kubwa zaidi, wa hakadha. Wa minha annahu yuharriru al-'abda min riqqi al-makhluqin wat-ta'alluq bihim wa khawfihim wa rajaihim wal-'amali li ajlihim, wa hadha huwa al-'izzu al-haqiqi wash-sharafu al-'ali. Na miongoni mwa faida na fadhila kubwa za tauhid ni kuwa tauhid humwachilia mja huru kutokamana na utumwa kwa viumbe, na mtu moyo wake kufungamana na asiyekuwa Allah. Tauhid ya kuachilia huru na mambo kama haya. Kadhalika tauhid ya kuweka huru kutokamana na kuwaogopa viumbe na kuwatarajia viumbe na kufanya amal kwa ajili yao. Na hii ndiyo izza ya kikweli na utukufu wa hali ya juu kabisa anaupata Muislamu. Wallahi, lau kama tauhid itakita mizizi vizuri katika moyo wako, hutikiswi na chochote katika mambo ya kidunia. Rabbi, hakuna chochote katika mambo ya kidunia atakutishia. Na nyinyi mwaona hili suala la baadhi ya watu kuwa madhaifu kwa viumbe, mpaka baadhi ya maduatu kama mtu azungumza kwa sababu ya kumridhisha fulani na kumridhisha Allan, Zaid na Amr. Yote haya yatokamana na upungufu wa tauhid katika nyoyo zetu. Ikiwa tauhid na upungufu, basi pale utamuona mtu ateleza mpaka katika ulinganizi wake. Lakini tauhid ikiwa na nguvu katika moyo wako, uogope nini pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wajua kuwa viumbe vyote hivi anayevipeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa mtu anampa uwezo, aliyempa ni Allah, na yeye ndiye anayeweza kumzuia. Na ndio ukaona yule kijana katika kile kisa alichokieleza Mtume sallam cha ashabul ukhdud, yule kijana alipokuwa mfalme akiamrisha askari wake, nendeni mkamfanye kadha, alikuwa akisema nini? Allahumma kfinihim bima shi'ta, katika hadithi ndefu sahihi. Ewe Mola wangu, nitosheleze hawa na kutokamana na hawa kwa kile unachokitaka wewe. Na kila walivyomfanya wakashindwa kummaliza. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa mu'min wa kikweli kweli, alikuwa ni mtu wa tauhidi ya kikweli kweli, kwa hakuna kilichomtisha. Na hivi ndivyo inavyokuwa mtu akiisoma tauhid na kuifahamu. Jambo lolote linalompata katika dunia ambalo halifurahishi, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ndicho Allah alichomjalia. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Umma mzima wakakusanyika, ima wataka kukunufaisha au kukudhuru. Haya yote mawili hawawezi kukufikishia isipokuwa kile ambacho Allah tayari amekuandikia. Waonaje mtu akiwa na imani hii kisawa sawa, si kwa kusoma tu na kuzungumza tu, hili jambo likawa limeingia ndani ya nafsi yake, katika moyo wake, kitu gani kitamtikisa mtu kama huyo? Na ndio ukaona mtume katika mitume wa Allah asimama yatahadda umma biakmaliha, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah fa'ala Allahi tawakkalt faajmi'u amrakum wa shurakaakum. Hii ni tahaddi. Huyu mtume mmoja alayhi salatu wasalam, Nuh alayhi salatu wasalam, asimama dhidi ya umma mzima, awapa challenge kama hii.
Ikiwa kweli njooni nyote. Kwa nini hawezi kumfanya chochote isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fa'ala Allahi tawakkalt. Si zaidi neno vizuri. Tauhid imekamilika katika nyoyo za mitume wa Allah, na ndio maana wakaweza kusimama na kusubiria mambo makubwa, sababu tauhid ilikuwa katika nyoyo zao. Tauhid ilikuwa imekamilika katika nyoyo zao. Ibrahim alayhi salatu wassalam akasimama dhidi ya watu wake wote kwa ujumla, akiwa mmoja tu. Tumtie ndani ya moto, wekeni. Amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Faaradu bihi kaida, walikuwa wamempangia vitimbi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya wadhalilifu kabisa maadui za qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akatoka salama kabisa. Tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaokoa mitume wake hapa duniani na kuwanusuru kabla ya akhira, na kesho akhira atawanusuru. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hapa duniani na kesho akhira. Tauhid ya ikhwani, at-tauhid at-tauhid, wallahi jambo muhimu sana, walakin akthara an-nas la ya'lamun, wengi katika watu ile walifahamu. Ila ghairi dhalika min al-fawaid التي أشار إليها الشيخ ابن سعدي في حاشيته على كتاب التوحيد. Na faida nyingi nyinginezo ameziashiria Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika kitabu chake Hashia, kitabu Al-Qawl As-Sadid, katika kusherehesha kitabu At-Tauhid. Falwajibu على الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى أن يعتنوا بأمر التوحيد وأن يهتموا به. واجب juu ya walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wawe na inaya na jambo la tauhid, wawe na ihtimam kubwa sana na jambo la tauhid. Tauhid izungumzwe katika khutub za Ijumaa, tauhid izungumzwe katika durus, visomeshwe vitabu vya tauhid na aqida sana. Hili ni jambo la wajibu kwa walinganizi. Wa inna mimma yu'limu alqalb an tambut nabita taqul lima hadha الاهتمام بالتوحيد ألا نهتم بأمور المسلمين وشؤونهم المسلمون يقتلون يمينا وشمالا ونحن ندعو إلى هدم القباب وإزالة المساجد التي بنيت على القبور ونحو ذلك من المسائل. نها maneno shawasikia kwa mahizbi na ahlul bid'a, ahlul ahwa, chipukizi hao waliotoka sasa, wanaosema kuwa kwa nini tuna ihtimam sana na tauhid? Je, hatuna ihtimam na mambo ya Waislamu? Waislamu wauawa kulia kushoto, na sisi twalingania watu katika kuvunja makaburi yaliyojengwa na kuondoa misikiti ambayo imejengwa juu ya makaburi na mfano mambo kama haya ndio tumeshughulishwa nayo. Sheikh Al-Fauzan hili jambo amelizungumza vizuri sana katika mojawapo wa vitabu alivyoandika, kiri At-Tauhid fi al-Quran al-Karim, jina kama hili. Ameleta swali kama hili hili, kwa nini tujishughulisha na tauhid na watu leo wauawa, wengine wafanya kadha, wengine wafanya kadha, mbona nyinyi mna ihtimam na tauhid? Akataja kuwa sababu ya watu kufikia hali waliofikia ni hiyo, kuacha hii tauhid. Sasa wewe mtu akwambia mimi naumwa na viungo, ikifika jioni nasikia baridi baridi kadha, yani alama za maradhi ya malaria yale. Kisha umwambia uona hivyo viungo hivyo, dawa yake ni paracetamol, kuna Panadol hiyo itaondoa maumivu ya viungo, na hiyo baridi jifunike na blanketi. Shekhe, tembe tatu tu zile za malaria akila itaondoa kila kitu. Mfano Ama ile dozi ile kufuatilia. Kwa nini umpe dawa ya kiungo hiki na kiungo kile na kiungo hiki wakati kuna dawa ambayo ukimpa moja itaondoa kila kitu? Na ndiyo mfano leo haya matatizo yote ambayo tuyaona katika mujtamaa wa Kiislamu, lau kama watu wataregeshwa kufundishwa dini yao, wafundishwe tauhid kisawasawa na waifahamu dini yao, biidhnillah matatizo yote yataondoka kwa uwezo wa Allah. وقائل هذا القول نسي أو تناسى قول إمام الحنفاء إبراهيم عليه السلام wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Msemaji wa maneno haya amesahau ama amejisahaulisha maneno ya Al-Khalil Imam al-Hunafa Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema niepushe mimi na watoto wangu kutokamana na kuabudu masanamu. Fa idha kana al-Khalil Imam al-Hunafa alladhi ja'alahu Allah ummatan wahdahu, ikiwa huyu kipenzi cha Allah, imamu wa watu wa tauhid, ambaye Allah amemjaalia kuwa yeye peke yake mmoja ni umma. Inna Ibrahima kana umma, ni umma na yuko peke yake. وقال الله عز وجل عنه وإبراهيم الذي وفى, hakuna kila alichoamrisha isipokuwa alikitekeleza kikamilifu alayhi salatu wassalam. وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يتبعه في حنيفيته ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا، يرحمك الله، أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam akaamrishwa kufuata hanifia ya Ibrahim alayhi salam, nao ni kuacha dini zote za batil na kufuata njia ya haki na njia iliyonyooka. Wamtahanahu Allah subhanahu wa ta'ala bidhabh ibnihi famtathala walabba amra Allah azza wa jalla. Allah akamuonja na kumpa mtihani wa kumchinja mtoto wake, akaitikia wito wa Allah na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasara al-asnama biyadihi sharifa, akayavunja masanamu kwa mkono wake mtukufu, na tena alitumia mkono wake wa kulia kwa hasira. Darban bilyamin, akatumia mkono wake wa kuume. Sasa mkono wa kuume ndio una nguvu, vunja ile masanamu. Washtadda nakiruhu ala ahli shirki, inkari yake na makatazo yakawa sana kwa watu wa shirki. Maa hadhihi alfadhaili wa ghayriha yakhafu an yaqa'a fi ash-shirki alladhi huwa ibadatu al-asnam wa huwa a'zamu ash-shirk fama baluka bima dunahu. Pamoja na fadhila zote hizo tulizozitaja na nyingi ambazo tukuzitaja hapa, Ibrahim ajiogopea nafsi yake asije akaangukia katika shirki, nao ni kuabudu masanamu. Shirki ya kuabudu masanamu ni shirki kubwa ambayo iko wazi sana, iko wazi sana. Yani bimaana hata yule anayeabudu kaburi leo, anayeomba maiti, ukimwambia uonaje ukamwomba yule sanamu, atakwambia kumwomba sanamu nini? Ni shirki. Wakati yeye afanya kitu hicho hicho, ni same thing, hakuna tofauti hapa, sio? Kuna tofauti baina ya vitu viwili? Hakuna. Anayemuomba maiti kwenye kaburi na anayemuomba sanamu, tofauti nini? Tofauti ni kuwa lile ni kaburi na hili ni sanamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, bimaana yawezekana kaburi kufanywa nini? Kama sanamu lenye kuabudiwa. Lakini ukimwambia na sanamu atakataa, ile shirki bwana. Kwa hivyo iko wazi ya? Lakini Ibrahim alijiogopea nafsi yake na shirki ambayo yeye ameikataza. Yeye ameyavunja masanamu, na juu yake amuomba Allah amwepushe kutokamana kuabudu masanamu. Lidhalika, so ikiwa ameogopea shirki ile iliyoko chini yake itakuwa vipi? Ni zaidi. Lidhalika yaqulu Ibrahim at-Taymi rahmatullahi ta'ala alayhi, waman ya'manu al-bala ba'da Ibrahim alayhi salam, nani ambaye ameaminisha balaa baada ya Ibrahim alayhi salam? Ikiwa Ibrahim amejiogopea nafsi yake, nani ambaye ameaminisha kuwa yeye hawezi kuingia katika shirki? Ila mtu akiwa maghrur. ويقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في حديث أبي سعيد الخدري قال موسى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به قال يا موسى قل لا إله إلا الله. والحديث فيه مقال ضعفه العلامة الألباني رحمه الله.
قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه في كتاب التوحيد katika masail ya hii aya kataja fihi أن الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله. Mpaka mitume pia wahitaji kutanabahishwa juu ya fadhila za la ilaha illa Allah. Bali mitume wa Allah wamekatazwa kutokamana na shirki. Wa Mtume sallama ameambiwa mara ngapi katika Qur'an? Wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha. Na Mtume sallallahu wala takunanna minal mushrikin. Sasa ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aambiwa maneno haya na yeye yuko mbali kabisa na ushirikina, je, aliyoko chini ya hapo mimbabi aula awe daima atakumbushwa tauhid na kukatazwa kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu alaina an nahtamma bihadha al-amr, ni wajib juu yetu tuwe na ihtimam na jambo hili, wa an nuwalliyahu ihtimaman kabiran, tulipe kipaumbele sana na ihtimam kubwa hili jambo. Fa idha salima hadha al-amr fama ba'dahu akhafu wa ashal. Hili jambo likisalimika, mtu akisalimika na shirk, wallahi yaliyobakia katika maamrisho ya kisheria yatakuwa sahali kwake. Wayadhmanu salamata ma ba'dahu min al-a'mal. Mtu kuwa na tauhid ni dhamana kwa zilizobakia katika amal kuwa zitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idha kana hadha al-asl fasidan, ama ikiwa asli hii ni mbovu, fala intifa' wala salah wala qabul, mtu hanufaiki na amali yake wala hazitengenei amali zake anazozifanya wala hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumalizia na wakumbusha kuwa huu msingi ni katika misingi ya sahali kwa mtu wa sunna kumfahamu mlinganizi ambaye si katika walinganizi wa sunna. Alihtimamu bid'awati ila tauhid. Ukimwona mlinganizi miaka nenda miaka rudi hakai chini kuwasomesha watu tauhid, la khutba hakuna kuhusu tauhid, la darasa hakuna kuhusu tauhid, ujue huyo hayuko katika mfumo wa wale wema waliotangulia, bali hayuko katika mfumo wa mitume kamwe. Mitume wote huyo amekhalifu ijma' ya mitume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ukimwona mtu akwepa huu msingi wa kufundisha tauhid, hiyo ni ishara ya kwanza kabisa ya kukuonyesha kuwa huyu mtu hayuko katika njia ya salafu salih. Haya misingi tuyasoma sisi ili ipate kutuerevusha, kutufahamisha ni nani anayestahiki kuchukuliwa kwake yeye ilmu na nani ambaye hastahiki. Wakati mwingine mtu uliza, sasa yule fulani yule ni mlinganizi wa sunna yule. Swali la kwanza katika maswala tutakayojiulize, alingania katika tauhid kisawasawa? Na nikisema kulingania tauhid si by the way kama unavyosema yeye, si ile by the way ile katikati pale tauhid muhimu, la. Kulingania katika tauhid bayanan wadhihan, yuko wazi kuwa ni mlinganizi katika tauhid. Mtume sallam alikuwa akilingania katika tauhid mpaka juu ya punda. Amwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ibn Abbas hii hadithi ipokea akiwa nyuma ya Mtume sallama katika punda, nipanda juu mpaka juu ya punda, Mtume sallama alingania katika tauhid. Leo mtu yuko msikitini hata kitabu kimoja cha tauhid hajasomesha, kisha kwambia mpya mtu wa sunna. Sunna ipi unayofuata wewe? Hufuati manhaji ya mtume yoyote. Hakuna mtume hata mmoja aliyekuja ambaye hakulingania katika tauhid. Wote walingania katika tauhid. Fi kulli ummatin rasulan, Allah amemtumiliza an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fattaqun. Tizama na katika nyingine fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala amrisha tauhid kwa mitume wote walingania katika tauhid.
Ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Jambo la kwanza kabisa mitume wasikilizisha masikizi ya umma wao, ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Kisha aje mtu halinganii kabisa katika tauhid, ama akilingania basi mara moja moja, makosa. Ni wajib, ni wajib kulingania katika tauhid, ni wajib kwa mlinganizi kulingania katika tauhid. Huna khiari. Usiseme basi yule alingania katika tauhid, mimi nitalingania katika fiqh. Ni lazima ulinganie katika kila mmoja. Mtu anasema lakini wale waache wale, hii shubha nilizungumza mwanzo, wale waache walinganie katika tauhid, sisi tutalingania katika hili na yule atasomesha katika lile. Kama ni madrasa sawa, wewe utasomesha nahwu, yule atasomesha tafsiri, yule atasomesha hivi, lakini kulingania mpaka katika khutba ya Jumua bwana wapanga sema yule atazungumza tauhid, mimi sizungumzi. La, hakuna mtume aliyetumilizwa wewe utalingania katika swala peke yake, na wewe utalingania katika zaka peke yake, na wewe utalingania katika haji peke yake, na wewe utalingania. La, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut fi kulli umma. Mtume anayetumilizwa ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, tauhid. Wallahu almusta'an. Ili jambo nafikiri tumelizungumza katika vikao vingi, tutarajia biidhnillahi ta'ala yale maneno tuliyozungumza huko nyuma na adilla tulizozitaja zitakuwa zimetosheleza kujua umuhimu wa hili jambo, na kila munasaba ukiingiana biidhnillah tutakuwa tukumbushana insha Allah taala. Kikao kitakachokuja tutaingia katika al-aslu al-khamis, al-ihtimam bis-sunnati an-nabawiyyah wal-hirs ala al-amali biha wad-da'wati ila dhalika. Hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟